Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Niko hapa kumkabidhi milioni 2. Hiyo ninampa milioni 2 na milioni 13 mimi nachukua jukumu hili. Nitafanya kila iwezavyo atakabidhiwa hizo milioni 13, tena ikiwezekana hapa hapa. Na ninawaomba wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga tuchukue jukumu hili wote kwa nia njema, tuwasaidie hao wachezaji waishi na familia zao, wacheze mpira. Na ninatahadharisha, mimi sitaki uongozi wote ndani ya Yanga. Ninafanya hii kazi si kwa sababu nataka uongozi. Sihitaji uongozi ndani ya Yanga, sihitaji chochote ndani ya Yanga. Mimi kazi yangu ya wanaharakati huru inanitosha. Ninafanya kwa mapenzi mema nilionayo kwenye klabu ya Yanga na timu ya Yanga. Na naomba wana Yanga wote dunia nzima, Tanzania hii, bara na Zanzibar, tuungane pamoja, tuhakikishe klabu yetu na timu yetu inakuwa na amani, Yanga inakuwa na amani, wanachama wanakuwa na amani, viongozi watakaochaguliwa ndani ya Yanga tuwasapoti, tuwaunge mkono, Yanga isonge.
Nadhani ni matatizo tu ya kifamilia yaliyosababisha kidogo hivyo ikatokea hali, na japo nilikuwa nishatoa taarifa muda mrefu, na pia sio kwamba mimi na matatizo na viongozi au na wachezaji wenzangu, hapana. Ni kawaida kwa sababu ile ni kazi yangu na siwezi kusema eti nisuse kwa sababu hapana, kwa sababu nimevumilia. Ilikuwa ni muda mrefu hatujalipa mishahara, lakini ni kwamba nafanya kazi, sema ni matatizo kidogo ya kifamilia. Na japo kwa kulikuwa kuna tetesi nyingi zinaongeleka kwamba anaenda sehemu fulani sehemu fulani, kitu ambacho kilikuwa sio kweli na sio sahihi. Mimi bado mchezaji wa Yanga na na mkataba na Yanga.
Mimi kama mnavyojua ni mwanachama wa Yanga. Tawi langu Buguruni, ingawa nitahama soon. Nitaomba kuhama pale. Na watu wa Simba wote wananijua mimi ni Yanga na wala sijifichi. Mimi ni Yanga. Hata Bwana Haji Manara anajua hilo. Na watu wote wa Simba wanajua hilo. Mimi ni Yanga, lakini asilimia 80 ya rafiki zangu ni Simba. Kwa hiyo nimepewa tatizo la huyu mchezaji Beno Kakolanya. Katika vitu ambavyo vimeniumiza kichwa sana, huyu kasajiliwa, ni mchezaji tegemeo namba moja wetu, maana Yanga na mimi ni klabu yangu. Lakini eti amekosa tu mtu wa kujitolea kumpa fedha yake anayohitaji aendelee kucheza mpira. Hilo ndo tatizo la viongozi wetu. Actually Yanga haina viongozi sasa hivi, tunachagua nafikiri Januari, na wakishachagua wale viongozi, mimi binafsi nitaenda kukutana nao na nitumie muda huu kuwatakia kila la heri, wafanye uchaguzi kwa amani. Yanga sasa hivi inatakiwa iwe moja. Yanga inapokuwa na amani, nchi yetu inakuwa na amani. Simba inapokuwa na amani, nchi yetu inakuwa na amani. Na mimi kama mwanaharakati huru ambaye natafasiri amani hii kwa vitendo, tunahitaji sana Simba na Yanga ziwe na amani Tanzania nzima. Hiyo ndo icon ya nchi. Simba na Yanga ni icon ya nchi. Sasa lazima viongozi wa Yanga na Simba wajitambue kwamba unapokuwa Yanga au Simba we ni nchi, na lazima utumie uongozi wako ndani ya klabu ya Simba na Yanga kuisaidia nchi ili nchi yetu endelee kuwa na amani. Na hawa ni wachezaji. Wachezaji wanawake, wana watoto, wana mama, wana baba, wana familia. Sasa mchezaji anapokuwa na shida zake ni binadamu. Beno Kakolanya, yani nilivyoletewa tatizo lake nilishangaa. Kitu kidogo. Kitu kidogo tu, mchezaji anakaa nyumbani, mimi mama yake nimemuona. Mama yake ni age ya mamangu, mimi marehemu mamangu. Ni mtu mzima kabisa. Na analelewa na huyu. Sasa mama kama yule, huyu ni mchezaji anachezea klabu kubwa sana ya Yanga, lakini anakosa hela. Kitu kidogo, hela yake ya usajili ataeleza mwenyewe mzazi wake. Lakini mimi nadhani mimi niko hapa si kwa sababu ya kulaumu mtu, kwa sababu nia yetu sisi ni kujenga. Namshukuru sana Kampira, Ramadhani na Mohamed Hussein. Mimi hawa ni rafiki zangu pase wa siku nyingi, sio siku nyingi ni rafiki zangu. Na wao ndo wamehangaika ili huyu mchezaji aweze kupata angalau kidogo arudi akacheze mpira. Alafu mimi nitaongoza sasa jopo la kutafuta fedha yake. Maana ni kama milioni 15 tu. Ni kitu cha kushangaza kidogo. Kwa mimi nitachukua hilo jukumu mwenyewe kama mimi. Nitaitafuta hiyo hela. Hapa nitamkabidhi hela kidogo. Ninampa kama msaada wangu kwa Yanga. Na hiyo hiyo nyingine iliyobaki mimi mwenyewe nachukua jukumu la kuitafuta. Na nitasema mbele yenu nitampa aendelee kucheza mpira kwa sababu ni kazi yake. Na unajua mimi kwa sababu namsupport Rais Magufuli. Mimi ni supporter kabisa mkubwa wa Rais Magufuli. Na hii ni message.
Kwa watu wote ambao tunamsupport rais wetu, tusaidie. Unaposaidia jamii maanake unasaidia, ni sehemu ya kumsaidia rais wako na nchi yako na wananchi wenzako.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.